Lakini pamoja na hasara mmekuja, au sio? La tatu, hivi ninavyozungumza kuna mkuu anaitwa Ainea Daudi, ana hali mbaya, amelazwa. Sasa wanasema hawawezi kufika hapa sasa hivi mpaka niende. Wanasema mkuu wa mkoa wameletea message nilipokuwa nakuja, sijui nani amewapa namba yangu, kwamba mkuu wa mkoa sisi ili tuje kwenye kikao hicho. Nikaiona ile message. Sasa ndugu zangu wa Makurunge, ninyi wakulima, ni kupata suluhu, sio kuendelea kuwa na mgawanyiko. Na wala jambo hili hatuwezi tukafikia suluhu kama tukiongea upande mmoja. Tuongee na wakulima, baadaye tukaongea na wafugaji? Hapana. Na mara nyingi matatizo yanatafutiwa ufumbuzi mkiwa pamoja, ili mkulima atakapozungumza na upande wa pili ajue, na mfugaji atakapozungumza na upande wa mkulima ajue, asiweke chumvi, mnafikia maamuzi. Hata naomba sana wakulima ambao mmenisubiria ili tuongee na nyinyi, nikasema ili tupate suluhisho la haiwezekani hapa tukazungumza wenyewe wako mbali, hapana. Na mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kufanya hivi. Mimi naomba sana, tumevumilia vya kutosha, na mimi mniruhusu. Si wanamtaka mkuu wa mkoa aende kule, mimi nitaenda na wenzangu. Lengo nikawalete waje hapa, kama wana nia ya dhati ya kupata ufumbuzi. Wote mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama wana nia ya dhati ya kusikiliza pande zote. Sema wakulima na waheshimu sana na nimewapongeza sana. Mmeitikia wito wa mkuu wa mkoa, mashamba yenu yamelishwa na mtu wenu tayari yuko hospitali. Lakini pia tunasikitika na upande wa pili, kuna mwenzetu ameuawa, amepewa risasi, ameuawa. Ni jambo baya, kama binadamu hatuwezi tukafurahia hata kidogo. Kifo ni kifo tu, mtu akifa sio hata nyinyi kwa upande mwingine lazima mna masikitiko, kwa sababu uhai wa binadamu amefariki, lakini pia na kuna mwenzetu ambaye yuko hospitalini. Sasa naombeni sana tukae hivi hivi, tusiondoke, tutulie. Mimi na wenzangu hapa tuende kwa wenzetu kule, nikawaombe kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa, nikawaombe tuje nao hapa. Tukiwa hapa tuanze mkutano wetu wa lengo la kujua tatizo liko wapi, ili mwisho wa siku kama serikali tuchukue maamuzi. Haiwezekani tukaendelea na utaratibu huu, haiwezekani. Sheria zipo, utaratibu upo. Sasa ni jukumu la pande zote kuziheshimu. Haiwezekani upande mmoja wa wakulima waheshimu au upande mmoja wa wafugaji waheshimu, lakini upande mwingine wasiheshimu. Hapana, sheria ziko pale pale, na sisi viongozi wa serikali ni lazima tufuate sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yangu, naombeni sana, wakulima wamenielewa, tuondoke hapa tuwapate. Lengo ni kwamba si wamesema niende, ninaenda, ili mwisho wa siku tuje hapa, tukae hapa, yazungumze ya wakulima, yazungumze ya wafugaji, na msimamo wa serikali tutautoa. Leo hakuna kulala leo.